Allah anasema wajadilhum billati hiya ahsan. Jidal, ikiwa tumeambiwa tujadiliane na Wakristo ahlul kitab kwa wema, kwa ihsan, kwa ubora wa kiwango, vipi mjadala wetu wa sisi kwa sisi? Usiombe kwenda kuona mjadala kati ya shekhe na shekhe mwingine. Usiombe kusikiliza mijadala inayoendelea baina ya shekhe na shekhe mwingine. Matusi ndani yake, hakuna insafu ndani yake. Na wakati tumeambiwa acha kujadiliana, tujadiliane kwa wema, kwa ubora wa kiwango. Sema, mwachie mwenzako naye aseme, bila kumjeruhi, bila kumtukana, bila kumuona mpuzi, bila kumuona mjinga. Mjadala wa kheri kabisa. Mijadala kama hii leo imeghibu, bali tunaambiwa tuwafanyie ihsani watoto wetu wa kike. Mtume anasema man kana lahu ibnatani au ukhtan, yeyote atakayekuwa na binti wawili au watoto wawili wa kike au dada wawili wa kike akawalea, fa ahsana suhbatahuma, kisha akawafanyia ihsani kubwa katika malezi yao. Kwani kuwalea watoto wa kike kuna mtihani mkubwa, mpaka umemchunga chunga mpaka amefika wakati wa kuolewa ukampa mume, kazi kubwa inakusubiri. Umpe mambo ambayo yatampelekea kuwa na heshima kati ya mumewe, kuwa na heshima katika familia, kuwa na heshima katika jamii, kuwa anahesabika na yeye ni mtu katika watu. Umefanya kitu kikubwa. Basi Mtume anasema fa ahsana suhbatahuma illa adkhalatahu aljanna, ukifanya ihsani kwa watoto hao wa kike wawili takupelekea wewe kuingia peponi moja kwa moja. Ihsani. Na ndio maana Mtume alikuwa akifanya kwa binti yake Fatima. Na alikuwa akifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanasema sahaba, kana idha dakhala Fatima, ilikuwa akiingia Fatima fi baiti, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qama ilaiha rasulu wa qabbalaha fi ra'siha, Mtume hunyanyuka katika mahali alipo, kisha akaenda akambusu katika kipaji chake cha uso. Ni nani katika sisi wazazi anambusu mtoto wake wa kike katika kipaji chake cha uso? Ihsani imekimbia. Naogopa kusikiliza jibu katika sisi ni wangapi wanambusu mtoto wake wa kike. Na wallahi, mbusu mtoto wako wa kike uone katika jamii watakavyokusema sema vibaya. Do, kiama kimekaribia. Kitu gani? Mmempata fulani anambusu mwanawe. Hey, pale mambo yameharibika. Anambusu mtoto wake wa kike. Wallahi buda huyu. Lakini Mtume alikuwa anambusu Fatima katika kipaji chake cha uso. Tena alikuwa akiwa mkali kweli kweli kwa binti yake, akimwambia Ali, mtizame vizuri Fatima, innahu qit'atun minni, inna Fatimata qit'atan min lahmi, damun min dami, man abghadaha faqad abghadani. Hiki ni kipande cha nyama yangu, damu yangu, atakayemkasirisha huyu kanikasirisha mimi. Mtoto wake, sisi watoto wetu tunawaachia. Wanasema asubuhi mtoto anatoka mpaka saa anayotaka anarudi. Mzazi magharibi ikiingia jua limezama, anatafuta kijumba baada ya kijumba kingine. Nauliza, mbona umeingia waka, unatafuta nini? Nasema kuku wangu mpaka sasa hivi hajaingia ndani, magharibi tayari jua limezama. Anauliza kuku, lakini mwari wake saa 6 usiku ndo anakuja, haulizi yuko wapi. Haya imepotea, ihsani haipo ya kuwashughulikia binti. Ndio maana maadili mmomonyoko wake mkubwa. Haya na suala lililoharibu sana maadili yetu leo, ukosefu wa haya. Utaona watoto wa kike wameandamana na watoto wa kiume, au mtoto mmoja wa kike ameandamana na watoto 10 wa kiume. Msemaji yeye ndio mwenyekiti, sauti kubwa. Haya hakuna, haya hakuna. Bibi Aisha anasema ilikuwa nikiingia nyumbani kwangu, chumbani alipozikwa Mtume, chumbani alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naingia lakini nasema hadha qabru zawji wa hadha qabru abi, hapa amezikwa baba yangu, hapa amezikwa mume wangu. Fa adau thiyabi, navaa mwenyewe kawaida kama mtu alivyokuwa nyumbani kwake, kawaida tu wanawake wanavyovaa. Lakini alipozikwa Umar anasema kuntu ashuddu ala thiyabi, najifunga vizuri, nasema sasa siwezi kuingia pale, yuko Umar ibn al-Khattab ajnabi. Anamuonea haya mtu amekufa. Sisi hatuna haya kwa walio hai, tutawaonea haya walokufa.
Kafa, lakini hawezi Aisha kuingia bila ya mtandio vizuri, akajifunga akaingia. Anasema sasa yuko mtu mwingine. Zamani kwa nikiingia hapa yuko mume wangu Muhammad, yuko na baba yangu Abubakar, sasa hivi yuko Umar, siwezi kuingia kama nilivyokuwa nikiingia kawaida. Iko wapi haya aina hiyo leo? Mtume anaingia nyumbani kwake, anamwambia Fatima, ni voti bayiini ala alla tusiriki billah wala tasriqi wala tazni, nifuate, usimshirikishe Mungu wala usiibe wala usizini. Fatima aliposikia kilima cha kuzini akainamisha macho yake akasema, awatazni alhurra, ni kweli mwanamke huri anazini? Anauliza swali, mwanamke muungwana anafanya hivyo? Ni mageni anafanya hivyo. Leo binti yetu kabla kuolewa na shalala na wanaume 102, mumewe ni 103. Haya imepotea kwa sababu maadili hayakupelekwa katika ihsani, fa ahsana suhbatahuma, kila mmoja ameridhia na lefu hiyo hiyo. Ndio maana nimemsikia mzee mmoja anasema, bwana, siku hizi kuoa ni sawa sana ule mchezo wa ngorongoro. Kule Unguja wanaita ngorongoro, ile korokoro. Korokoro ni mchezo haram, riba, yani kamari. Ngorongoro ngorongoro ngoro, umeweka alafu unafutwa au unakula wewe. Anasema kuoa safari ni kama korokoro, manake ima ufute au ufutwe pesa zote. Anasema na mara nyingi huwa unafutwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi ukikuoa na kama unabahatisha, sasa ima upate au upatwe wewe, na mara nyingi unapatwa. Kwa sababu maadili yameporomoka, ihsani haikuwepo. Fa ahsana suhbatahuma imekosekana. Bibi Aisha anaingia akijifunga makaburini, Fatima anaweka kichwa chake chini, anasema awatazni alhurra, mwanamke huri anazini? Anauliza. Leo imekuwa kawaida, kama hajazini mtu bado hajaendelea. Mwanamke mmoja amefariki mumewe, amekaa eda, baada ya eda ameposwa na mume mwingine. Baadaye anamwambia baba yake, mwambie mume wangu mie bado hiki ni chuo changu cha mwanzo. Baba anauliza itakuwaje? Si umeolewa wewe, mume amefariki? Anasema ndiyo, mwambie hivyo tu mume wangu. Yule mume alipokuja akaambia, bwana, mkeo anasema chuo chake cha mwanzo. Asema itakuwaje? Na kwa sababu gani iwe hivyo? Na mimi namjua kama alikuwa nikizuka kaka eda. Asema mtajua mwenyewe baadaye atakueleza. Yule bwana kaoa, siku ya kuingia ndani ana hamu kuona chuo cha mwanzo kimekaa vipi. Akiingia nyumbani kwake, akimwingilia mkewe, anamkuta ni bikra, hajawahi kuingiliwa. Akamuuliza inakuwaje na ulikuwa umeolewa? Anasema mimi nilipoolewa, nilipokwenda kwa mume wangu nimeyakuta maradhi, mke wangu, mume wangu anaumwa, nikauguza mpaka kufa kwake hakuniingilia hata siku moja. Kwa hiyo nimekufa mie nimekaa eda, kwa sababu sheria mwanamke akiolewa mumewe akifa, hata kama hakumuingilia eda atakaa, lakini akiolewa mumewe akamwacha bila kumuingilia eda hakuna. Basi mimi nikakaa eda kwa kuwa kile kifungo cha ndoa kimefungwa. Sasa ndio maana umekuja kunipata wewe bikra, sijaingiliwa tena. Bwana yule akasema basi inatosha. Akaenda madukani akatafuta zawadi kubwa ni nini? Kilemba. Akachukua kilemba kizuri. Alfajiri amekoga na kwenda zake kwa mkwewe, anamwambia baba, hapo hapo njiani simama. Kakificha kilemba chake, vua lemba ile ulovaa. Baba akavua, akaambia nipe ruksa nikufunge kilemba. Kama sawa. Akatoa kilemba kipya akamfunga, kisha akambusu, akasema umenifanyia ihsani kubwa katika kunilelea mke wangu, nakushukuru wewe ulionilelea mke wangu na Mwenyezi Mungu kuafikia kunifanyia haya. Ingekuwa wake zetu sisi ingekuwaje? Afike hasa mwanamke aone maradhi tu, atashika kiuno aseme babu, mimi sikuja hapa kukuangalia tu kama kakangu, kama unaumwa mimi kwa heri. Mke anaondoka wala hatojali kitu chochote. Kwa bwana mmoja kakaa muda mrefu na mkewe, wamekaa miaka. Siku hiyo akamwambia mke wangu, mie bwana sikutaki tena, nenda kwenu. Mke akamuuliza, hebu nipe sababu. Sababu gani? Manake mimi na wewe tumekaa muda mrefu, miaka mingi. Akamwambia hiyo kukaa miaka mingi ndio kosa lenyewe, nenda kwenu. Ndio watu kama hao.
Basi ndugu yangu Muislamu, ihsani inatakiwa kwa mabanati, kwa watoto wa kike, watoto wa kiume, bali ihsani imetangazwa kwa kinywa kipana na Bwana Mtume katika sura Bani Israil, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.